Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ni YouTube channel, kama hujasubscribe tafadhali subscribe, na pia endelea kufuatilia ya mahubiri, na najua yatakujenga, yatakuhimiza na utajifunza mengi kupitia ya mahubiri, na Roho wa Mungu pia atakuwa anayafunua zaidi kwako, nawe pia unakuwa wa faida katika mwili wa Kristo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu, na nyakati zote ungependa kuzungumza nami, ungependa kutoa sadaka zako, ungependa pia tuombe kwa ajili ya jambo, au pia ungependa kuokoka, hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Hiyo ndio nambari yangu. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Na pasipo na kupoteza wakati, siku ya leo ningependa twende kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome kwenye kitabu cha Yuda. Kwenye kitabu cha Yuda ama Jude, Yuda sura ya kwanza, nitasoma ule mstari wa 20, na Biblia inasema, bali nyinyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Bali nyinyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yetu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka na umeheshimika milele yote, mfalme mkuu na mtakatifu. Kazungumze nasi kupitia hili neno, kanene nasi, katurekebishe, kaweze kutuhimiza, katuinue Mungu wetu kwa hili neno lako. Wacha likapate nafasi ndani ya mioyo yetu, wacha imani yetu ikajengeke, wacha Mungu wetu tukaendelee kuwa thabiti katika imani na katika uokovu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hapa tunaona Yuda anapokuwa anazungumza, anapoandika hichi kitabu, mwandishi hichi kitabu anakuwa anazungumzia mambo mbalimbali, na pale unapokaribia mstari wa 20 hapo juu anakuwa anazungumzia watu wasiomjua Mungu, watu na ambao kazi yao ni ugomvi, watu na ambao hawafai. Na anapofika mstari wa 20 anatuambia tusiwe kama wao. Anakuwa anasema, bali nyinyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kumaanisha nini? Imani hujengwa, imani huwekwa katika matumizi, na hivyo ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, endelea kuijenga na kuitumia imani yako. Endelea kuijenga na kuitumia imani yako. Na mahala tumesoma tunaona vizuri zaidi ni neno la Mungu kwamba nyinyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu. Imani inahitaji kujengwa na kuomba katika Roho Mtakatifu wa Mungu. Imani ni kama moto. Bwana Yesu asifiwe. Acha nianze na kusema vile imani ni kama moto, ina tabia ya kuzimika ikiwa haitunzwi. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kama moto, iko na tabia ya kuzimika iwapo haitunzwi. Moto uchoma chanzo chake ambacho ni kuni imesababisha ule moto uweze kuwaka, na hivyo zile kuni zinapochomeka ule moto automatically utazima au utazimika, na kama uongezi kuni mwishowe uzimika. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo na imani yetu.
Na hivyo tunaweza tukajiuliza swali, hii imani Biblia inatuambia tuendelee na kuijenga. Tunaambiwa tuijenge juu ya imani yetu iliyo takatifu. Tutaijengaje? Na nimekupea mfano tu na moto. Moto usipotunzwa, usipoongezewa kuni, utachoma zile kuni zilikuwepo na hatimaye utazimika. Vivyo hivyo na imani. Tulipokea imani tulipookoka, tulipompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, tulisikia neno la Mungu, tukaamini na tukaweka imani kwenye matendo, tukaokoka. Vivyo hivyo wewe binafsi ndiwe mwenye wajibu wa kujenga imani yako. Ilishe ili ikue na uitumie mara kwa mara ili ibaki imara. Shika hilo, wewe binafsi ndiye mwenye wajibu wa kuijenga imani yako, ilishe ili ikue na uitumie mara kwa mara ili ibaki imara. Je, swali kuu ni je, utajengaje imani yako? Biblia inatuambia unailisha imani yako kwa kusikia na kupokea zaidi neno la Mungu ndani ya roho yako, kwa maana imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, katika Warumi 10:17 na pia katika Matendo ya Mitume 20:32 Biblia inatuambia, na sasa ndugu, na waweka mikononi mwa Mungu na kwa neno la neema yake, kwa neno la neema yake ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Kumaanisha unataka kujenga imani yako, ndio uko na imani na unataka ile imani iendelee kujengeka, iendelee na kukua, na ili isije ikadhoofika, basi ni kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu. Maana imani, usiruhusu neno la Mungu liondoke mbali na wewe, lisome. Ndio maana Yoshua akaambiwa hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na uwe makini zaidi kutenda yaliyomo mle ndani, na hapo ndipo utathibitika, hapo ndipo utafanikiwa. Kumaanisha nini? Wakati tunapolisoma neno la Mungu tunahitaji ni kulisikiliza, tunalisikiliza na kisha tunatii. Katika kutii ni kutenda, katika kutii ni kuweka imani yetu katika matendo. Na ndio maana hata Matendo ya Mitume anapokuwa anazungumza pale, unaona anasema, na sasa ndugu, na waweka mikononi mwa Mungu na kwa neno la neema yake, neno la neema yake ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Lakini unaijenga imani yako kuwa thabiti kwa kuifanyisha kazi na kuitumia. Na ukishajenga imani unataka iwe thabiti, kwanza pale unahakikisha hiyo imani idhoofiki, unahakikisha hiyo imani haizimiki, na pia kuna kuifanya kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuifanya kuwa thabiti ile imani yako, maana imani ndiyo imekuja, iko ndani yako, maana umelisikia na kulisikia neno la Mungu. Kisha ile imani inahitaji kuwa thabiti, na ile imani kuwa thabiti ni kuiweka katika matendo. Na tunasoma hilo katika kitabu kile cha Yakobo sura ya pili, ni kifungu kirefu lakini nitakisoma. Yakobo sura ya pili mstari wa 18 hadi 26. Mtu atasema, wewe una imani nami nina matendo. Unionyeshe imani yako pasipo matendo yako, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu yupo mmoja, watenda vyema. Mapepo nao waamini na kutetemeka. Lakini je, wataka kujua, e mtu usiye na maana, ya kuwa imani pasipo matendo imekufa? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona ya kwamba imani ilitenda pamoja na matendo yake, na kwa matendo imani ikakamilika. Neno lile la maandiko linatimizwa lisemalo, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Angalia pale, naye akaitwa rafiki wa Mungu. Mwaona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa haki kwa matendo, wala si kwa imani peke yake. Shika hilo, unahesabiwa haki kwa matendo, bali si kwa imani peke yake. Unaweka imani yako katika matendo, unatenda. Angalia, tunahesabiwa haki maana tulisikia neno la Mungu. Tuliposikia neno la Mungu tukaliamini, tulipoliamini tukaliweka katika matendo, tukaamini mioyoni mwetu, na kisha katika matendo ni kukiri kwa kinywa chetu, na tukapokea wokovu na tukahesabiwa haki. Pia Ibrahimu alihesabiwa haki, alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kivipi? Mungu alipomwelezea nitolee mwanao wa pekee Isaka, na Ibrahimu pasipo na kusitasita akafanya vile, lakini Mungu alimsimamisha akamwambia, nimejua unanipenda. Yaani aliweka imani yake katika matendo, alimwamini Mungu. Yeye aliyenipa huyu mtoto pia anaweza akanipa mwingine, hata nikimtoa kuwa dhabihu aliyoitisha. Angalia, na akakuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine katika Biblia, vivyo hivyo Rahabu kahaba, naye je, hakuhesabiwa haki kwa matendo alipowakaribisha wale wapelelezi na kuacha waende kwa njia nyingine? Kwa maana, angalia pale, kwa maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Nataka kusema nini? Kwa hiyo shika hili, ili kudumisha moto wa imani yako lazima uendelee kuongeza zaidi kuni, yaani neno la Mungu. Ni lazima uendelee kuilisha roho yako kwa neno. Imani yako haipaswi kubaki katika kiwango kimoja. Andiko la Mwanzo na ambalo tulisoma lilizungumzia kujijenga juu ya imani yako takatifu sana. Unapoangalia katika tafsiri ya Amplified Bible, lakini nyinyi wapenzi, jijengeni juu ya imani yenu takatifu sana, fanyeni maendeleo, inukeni kama jengo refu juu na juu zaidi, mkiomba katika Roho Mtakatifu. Hii ina maana kwamba kiwango cha juu kabisa cha imani ambacho unaweza kuwa umewahi kufikia sio mwisho. Lazima uendelee kujenga juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali safari yako ya imani ibaki kuwa kumbukumbu ya wakati uliowahi kutembea kwa imani kubwa. Unasema kuna wakati nilimwamini Mungu, kuna wakati nilikuwa namwamini Mungu na mambo yanatendeka. La asha, usiruhusu hilo. Endelea kuishi siku baada ya siku kwa imani. Biblia inasema ya kwamba tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hivyo ni kumaanisha hautakuwa inakuwa kumbukumbu. Hata wa leo utaweza kusema nimetembea kwa imani, maana umeona Mungu akikutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kukua katika Kristo ni kuifanya imani yako iwe imara zaidi, imani ya mababa wa imani, imani ya kina, imani iliyojaribiwa, kuthibitishwa na kushinda changamoto, imani inayoshinda daima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu imani yako iwe kumbukumbu. Wacha imani yako ikue siku baada ya siku. Maisha ya Kikristo ni kutoka utukufu hadi utukufu, neema hadi neema, na imani hadi imani, imani inayoongezeka kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia namalizia na kukwambia hivi mpendwa, endelea kulisha imani yako kwa neno la Mungu, kuitia kazi kwa matendo na kuomba katika Roho Mtakatifu. Moto wa imani yako usiwahi kuzima. Kila siku jengeka juu ya imani yako takatifu, kwa maana imani yako ndiyo ushindi wako. Ninapomalizia, kabla nisahau hili, imani takatifu.
Kumaanisha kuna imani isiyo takatifu, imani na ambayo haitokani na neno la Mungu. Ndio unaweza ukaamini, lakini imani yako haitokani na neno la Mungu. Ndio maana mwandishi anakuwa specific, anasema imani takatifu inayotokana na neno la Mungu. Tuendelee kujenga imani yetu takatifu. Ikiwa takatifu, tutaijenga kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Ijumaa ya leo natumai ya kwamba kuna mtu nimekwamua mahali, natumai ya kwamba kuna mtu amejifunza jambo, natumai kuna mtu ataendelea kujengeka, ataendelea kuenda utukufu hadi utukufu, imani hadi imani. Imani yako ya jana haitakuwa kumbukumbu, hata leo utakuwa na imani, maana umeimarisha imani yako, umejenga imani yako takatifu na umeimarisha kwa kuiweka katika matendo. Si Mungu atubariki, si Mungu atusaidie. Naelewa ya kwamba hii hutendeka wakati na ambapo unalisikia neno la Mungu, unaamini na unamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Na ili imani yako uanze kuijenga, lazima uwe umeokoka, na ni kwamba umelisikia neno na ukaamini Yesu Kristo ni Bwana na kisha ukamkiri na kinywa chako. Labda uko pale ungependa kuokoka, ungependa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Siku ya leo nataka nikupe hiyo nafasi uokoke, na ili unapojenga imani yako uijenge ikiwa takatifu juu ya mwamba, mwamba wa imani yetu, na ambaye ni Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Hata Waibrania anatuambia tukimtazama Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo ili uweze kujengeka katika imani na uendelee kujenga imani yako na uimarishe, lazima iwe imekalia mahali na ambaye ni Yesu Kristo. Ungependa kumpokea Yesu Kristo, ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari nimeanza siku ya leo, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Umeomba hilo ombi, tafadhali nitumie ujumbe mfupi kwa 0792 593648, 0792 593648. Na pia tafuta kanisa linalohubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa akafa na siku ya tatu akafufuka. Enda pale, ambia mchungaji niliokoka kupitia YouTube channel Kambi ya Wateule. Na pia ambia mchungaji mruhusu akuongoze katika neno la Mungu, na juu zaidi batizwa kwa maji mengi. Umeokoka, karibu sana katika ufalme wa Mungu. Sasa imani yako imejengeka juu ya Kristo. Kazi yako sasa ni kuanza kuijenga kwa kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu na kisha kuifanya kuwa imara kwa kuiweka katika matendo. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Tunakushukuru kwa neno lako lililo hai na lenye nguvu. Asante kwa kutufundisha umuhimu wa kujijenga juu ya imani yetu takatifu. Tunakuomba Bwana utusaidie kila siku kulisha imani yetu kwa neno lako, kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kuonyesha imani yetu kwa matendo. Tusiruhusu moto wa imani yetu kuzima, bali tuzidi kutoka utukufu hadi utukufu, neema hadi neema, na imani hadi imani. Tunatangaza kwamba imani yetu itashinda changamoto zote, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunashukuru na tunaomba haya katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, mfalme mkuu na mtakatifu.
Pia kwa wana ambao wameanza hii safari, Mungu wetu pia wasaidie, na ili wakazidi kujenga imani yao takatifu na ambao wameipokea siku ya leo kwa neno lako, na wakaimarishe kwa kuiweka katika matendo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, umejitukuza na umejiheshimisha milele yote. Ni asante kwa kuwa nasi wiki nzima, ni asante kwa kutuonyesha hii Ijumaa. Pia tunapoingia wikendi, Mungu wetu, tunaomba kwamba utatuongoza, tunaomba kwamba utatuhifadhi, tunaomba kwamba utatushindania. Mfalme mkuu na mtakatifu, kajidhihirishe katika maisha yetu. Mungu wetu, walio wagonjwa natangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninawaponya katika jina la Yesu Kristo. Waliopagawa na mapepo, wacha wakawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Ninawaweka huru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa wakafunguliwe, wakaachiliwe huru. Ambao wamepokea kweli ya neno la Mungu, wacha likawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Asante sana kwa kufuatilia hili neno. Nyakati zote hili neno limekuwa la baraka kwako. Unaweza ukatoa sadaka zako, ukatoa fungu lako la kumi na Mungu atakubariki. Na unatoa kupitia M-Pesa line ambao pia unaweza ukanitumia ujumbe mfupi, unaweza ukanipigia simu ni 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho Jumamosi, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Pia kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel. Subscribe, wacha comment yako pale, wacha like yako pale, na Mungu atakubariki. Pia share, na Mungu akuinue, Mungu akuzidishie. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.